Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja hapa nchini cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni kope lako sikio tuweze kusonga mbele. Mambo yameweza kuchemka upande wa tume ya mahakama inayoongozwa naye Jaji Mkuu Martha Koome. Zaidi ya mawakili pamoja na advocates 2000 wameweza kutishia kutohudhuria kwenye mikutano yote, kwenye vikao vyote vya mahakama hapa nchini baada ya Martha Koome kuweza kuamua kufanya kazi na serikali, kuweza kuamua tume ya mahakama kukuwa state captured pamoja naye William Samoei Arap Ruto. Namaanisha nini? Martha Koome siku za hivi karibuni wameweza kushirikiana na Wizara ya Public Service Delivery ambayo inaongozwa naye Waziri Moses Kuria ili kuweza kuhakikisha kwamba mahakama itakuwa na afisi yake katika Huduma Centers 47 hapa nchini. Sote tunaelewa kwamba hapa nchini tuko na Huduma Center, mahala ambapo unaenda unakata kitu ambacho kinaitwa good conduct pamoja na mambo mengine kama vile NSSF, NHIF pamoja na mambo kama hayo. Unaelewa kwamba afisi kama zile ndio unapata mambo kama hayo. So Martha Koome katika kikao ambacho waliweza kuketi na Bwana William Samoei Arap Ruto upande wa State House, waliweza kuelewana kwamba mahakama iweze kufungua afisi zao katika Huduma Centers zote hapa nchini, mahala ambapo badala ya wananchi kuelekea mahakamani kufikisha kesi zao kuweza kupata haki kutoka mahakamani, wanaenda kwa Huduma Centers, wanafile kesi zao alafu zinasikilizwa, kitu ambacho mawakili pamoja na lawyers advocates wameweza kuprotest, na sasa hivi wameweza kusema kwamba wataenda kuboycott huduma zozote zile za mahakama endapo Martha Koome pamoja na William Ruto wataendelea na huu mchakato wa kuweza kufanyia mahakama what we call state capture. This is state capturing, na nitakueleza sababu kuu ambayo imeweza kufanya hawa mawakili pamoja na advocates kuweza kukataa huu mchakato wa kuweza kufungua afisi ya mahakama kwa kila Huduma Center hapa nchini. Sote tunaelewa kwamba tuko na Huduma Centers 47. For every county we have an Huduma Center. So habari hizo ambazo zimeweza kutolewa mnamo siku ya Jumanne na Nation Media zinasema kwamba lawyers threaten to boycott courts over Huduma plans. Alafu niruhusu nikusomee ka paragraph kamoja, alafu nikuelezee mingi tena zaidi. Lawyers have threatened to boycott the courts if the judiciary insists on plans to roll out judicial service at Huduma centers across the country. Over 2,000 advocates at Forum on Monday agreed to petition Chief Justice Martha Koome to stop the rollout even on pilot basis until the concerns they had raised are addressed. The judiciary announced plans to use Huduma centers to offer judicial services, including allowing litigants to file documents without visiting court registries. Lawyers, however, expressed concerns that the service will be prone to abuse and masquerades will have field a day. Nikiweza kumnukuu Bwana Eric Theuri mwenye anasimamia mawakili hapa nchini aliweza kusema kwamba we have had many cases where people have filed documents that have later been disowned by law firms that allegedly commissioned them. What safeguards have been put in place to ensure this does not happen? Asked Law Society of Kenya LSK President Bwana Eric Theuri. Mr. Theuri said the lawyers tasked the umbrella Umbrella Board to petition the CJ to stop the rollout within 7 days. He said the program should be suspended until proper framework is established and concerns raised by lawyers are addressed. Tusiende mengi mtazamaji wangu, kwa sababu kazi yangu ni kuweza kupitia yale yote ambayo yameweza kuchapishwa, nikufanyie muktasari niweze kuyajadili ili uweze kuyaelewa. So kwenda chini nimeweza kusoma hii na nimeelewa. Umeweza kusikia hawa advocates pamoja na mawakili wameweza kutishia kutofika kule mahakamani kwa kile ambacho wanasema kwamba Martha Koome wameweza kushirikiana na executive kuweza kuchukua court kuelekea kwa upande wa 47 Huduma Centers hapa nchini. Yani for every Huduma Center patakuwepo na mtu ambaye ni wa court representative penye utakuwa unachukua kesi yako ana register. So yani lazima uweze kupitia Huduma Center ndiposa uweze kuelekea mahakamani. In short, anyway, kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako moja mbili tatu uweze kupiga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu tuweze kusonga mbele. Tafadhali share kanda hii kuelekea kwa group moja mbili tatu ili wananchi waweze kupata ujumbe huu. Karibu tuweze kusonga mbele, tuambie eneo ambalo ulipo. By the way, nina sababu karibu mbili ambazo zimeweza kufanya hawa mawakili pamoja na advocates kuweza kukataa mchakato huu kabisa wa kuweza kuchukua court offices for every Huduma Centers hapa nchini. Na I think nimeweza kukueleza zote jinsi ambavyo serikali wameweza kushirikiana na tume ya mahakama ili kuweza kufanya nini? Kuchukua afisi hizo kuelekea kwa Huduma Centers. Unaelewa Huduma Centers inasimamiwa, mtazamaji wangu, na serikali. Na Eric Theuri anatuambia kwamba mahakama iko independent na iko different, yani iko tofauti na executive. Haya mambo ya Huduma Centers, mtazamaji wangu, hapa nchini yanasimamiwa na executive kwa sababu yanasimamiwa na waziri wa utumishi wa umma Bwana Moses Kuria. Mahakama ikiamua kufanya kazi na executive, it seems that wameshaifanyia what we call state capturing, na Wakenya wataenda kupata haki. Okay, sababu kama mbili hivi ambazo zimeweza kufanya hao mawakili kutishia kuandamana pamoja na kuweza kuboycott court proceedings, wanasema kwamba Madam Martha Koome amekimbilia kufanya kazi na serikali na amekimbilia kuchukua afisi za mahakama katika every Huduma Center hapa nchini bila kufanya what we call public participation. Hicho ndicho kitu ambacho kimeweza kuwafanya wao kuweza kukataa huu mchakato kabisa. Yaani Madam Martha Koome walienda wakajifungia na William Ruto, wakaenda wakajifungia na huyu waziri wa utumishi wa umma Bwana Moses Kuria, wao wenyewe wakaafikia jawabu bila ya kuweza kuhusisha hao mawakili wengine wawaulize, je, nyinyi mnaonaje tukichukua hizi huduma za mahakama for every county, for every Huduma Center, nyinyi mnaonaje? Ni matukio gani mazuri ambayo yatakuja kutokea kutoka pale na ni matukio gani mabaya ambayo yatakuja kutoka pale? Tumeweza kuelewana mpaka hapo hivyo, mtazamaji wangu. So hawa mawakili pamoja na advocates wanasema kwamba Madam Martha Koome hakuweza kufanya what we call public participation, na hii mahakama yenyewe ndio imekuwa ikitupilia mbali some of Ruto's projects kwa kile ambacho wanasema kwamba Bwana Ruto hakuweza kufanya what we call public participation. Angalia kitu kama housing project. Mara ya kwanza iliweza kutupiliwa mbali na ikaweza kukuwa declared as unconstitutional because of two issues. One, they never did what we call public participation, waweze kuwauliza wananchi, je, nyinyi mnataka hizi nyumba za bei nafuu? Nyinyi mnataka tuweze kuwajengea nyumba hizi? Mnaona hizi nyumba zitakuja kuwafaidi? Number two, hawakuweza kuhusisha stakeholders wote hapa nchini, wale Wakenya ambao hawana kazi, wale Wakenya ambao wameweza kujiajiri, waweze kutoa haya matozo ya kujenga nyumba za bei nafuu. So public participation ni kitu kizuri kabisa, hata mahakama peke yake inajua. So Martha Koome yeye peke yake anajua hilo, Lakini aliweza kuenda mbele, akaamua kufanya kazi na serikali, akaamua kuchukua huduma akaamua kuchukua huduma za mahakama kuelekea kwa Huduma Centers bila ya kuweza kuhusisha hawa stakeholders wa mahakama kama vile advocates, kama vile lawyers, na ndio maana imeweza kufanya hawa advocates pamoja na lawyers kuweza kutishia kutohudhuria kwenye vikao vya mahakama endapo bwana ama Bi Martha Koome ataendelea na mchakato wake wa kuweza kuchukua huduma ama huduma za koti kwenye Huduma Centers 47 hapa nchini. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo imeweza kufanya hawa mawakili pamoja na advocates kuweza kulalama. Sababu ya pili, kuna mahala ambapo tuliweza kuambiwa hivi, sikiliza hapo hivyo niweza kukueleza hili. Lawyers, however, expressed concerns that the services would be prone to abuse and masqueraders will have a field day. Hapo hivyo waliweza kutumia mafumbo, lakini hilo fumbo niko hapa kuweza kulifumbua. Hii ni sababu ya pili ambayo imeweza kufanya hawa kuweza kuandamana na kusema kwamba wataboycott court proceedings. Wanasema hivi, kuenda kufungua afisi za koti kwa kila Huduma Center hapa nchini ni kuweza kufungulia uwanja wa corruption kuweza kuingia mahakamani. Tumeweza kuelewa na mtazamaji wangu, kwa sababu kuna wale ambao watafikisha kesi mahakamani na kuna wale ambao watasikia kwamba okay, kuna wale ambao watafikisha kesi yao kwenye afisi ya Huduma Center ya koti ambayo wanataka kufungua hapa nchini, alafu yule ambaye atakuwa ameshtakiwa atapita nyuma apeane hizi pesa za hongo kuelekea kwa yule ambaye kesi iliweza kuwasilishwa kwa ofisi yake katika Huduma Center ambazo wanataka kufungua hapa nchini, ile kesi iweze kufutiliwa mbali, ambapo utapata kwamba mlalamikaji yeye atakuwa amesema kwamba nimefikisha kesi katika Huduma Center na ngojea iweze kushughulikiwa, kwa sababu wamesema kwamba utakuwa unafikisha kesi katika Huduma Center before iweze kufika mahakamani. Unapata kwamba yule mlalamikaji ataenda kutegea kesi yake iweze kushughulikiwa, ikatae kushughulikiwa kwa sababu mshtakiwa alipita nyuma akaenda Huduma Center akatoa kitu kidogo, ile kesi ikatupiliwa mbali. So hii ndio sababu ya pili ambayo imeweza kufanya hawa kuweza kusema kwamba kuweza kufungua afisi za koti katika for every Huduma Center hapa nchini ni kuweza kufungulia uwanja, kufungua uwanja wa nini? Uwanja wa corruption hapa nchini. Ni hayo tu niliweza kukuandalia. Je, unasema kwamba afisi za koti ziweze kufunguliwa kwa kila kaunti kwa Huduma Center ama unapingana na hilo? Kwa sababu inaonekana kwamba hii ni kucapture what we call judiciary, na hii itakuja kufanya unakuta kwamba executive ina control mahakama cha kufanya. Sema nasi na rejea mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali piga subscription, like video, bonyeza kengele na rejea mengi tena zaidi. Jina langu Mr. Eagle 8, usicheze mbali.